Jambo la kwanza tumewaita hapa kwenye ofisi yetu ya Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ikungi ili tuje tuzungumze mambo machache, lakini pia tuhabarishane kwa sababu pia ya kulifukuza giza na kuondoa upotoshwaji. Jambo la kwanza ni washukuru sana wananchi wa wilaya ya Ikungi kwa kazi kubwa walioifanya tarehe 27 mwezi wa 11 2024 kwa kukipa Chama cha Mapinduzi kura nyingi za kishindo. Katika wilaya ya Ikungi tuna kata 28, lakini tuna vijiji 101, tuna vitongoji 539. Kati ya vitongoji hivyo vyote, kitongoji kimoja hatukufanya uchaguzi. Na sababu ya kutokufanya uchaguzi, kwa bahati mbaya mgombea wa chama cha Chadema alifariki siku mbili kabla ya uchaguzi kwa ajali ya pikipiki. Kwa hiyo kitongoji kile kiliahirishwa uchaguzi wake. Lakini vitongoji vilivyobaki 538, Chama cha Mapinduzi kimeshinda vitongoji 536. Lakini vitongoji viwili kwa bahati mbaya basi wenzetu walivichukua. Kwa hiyo kati ya vitongoji hivyo, kwa hiyo kwa Ikungi wanachama na wananchi wote kwa kweli tunawashukuru, tunawapongeza kwa kazi kubwa ambayo wameifanya ya kuendelea kukiamini Chama cha Mapinduzi, lakini kuiamini na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan. Chama cha Mapinduzi kupitia serikali yake kimefanya kazi kubwa ndani ya wilaya hii ya Ikungi. Kimeleta miradi mingi, serikali imeleta miradi mingi kwenye eneo hili la Ikungi. Kwa hiyo wananchi walikuwa wana kazi rahisi tu ya kuangalia maneno na kazi. Kwa hiyo kazi zilizofanyika ndizo ambazo zimeweza kutubeba sisi. Kwa mfano, tuzungumzie kwenye kata anayotoka tu makamu mwenyekiti wa Chadema kaka yangu Tundu Lissu, pale tu anapotoka nyumbani kwake, kwenye kijiji anachoishi alichozaliwa kinaitwa Mahambe. Kijiji kile kuna mradi mkubwa wa hospitali ya wilaya yenye zaidi ya bilioni 2 na pointi ambazo Rais Mama Samia amezileta pale. Lakini kwenye kata hiyo hiyo kuna chuo cha VETA, chuo kikubwa kabisa kenye hela nyingi zaidi ya bilioni 2 na zenyewe zimewekwa pale kwa ajili ya miundombinu ya VETA hiyo. Kwa hiyo wananchi hawa wameelewa nini ambacho serikali inafanya ama nini ambacho Mama Samia amekifanya kwa miaka mitatu. Ndani ya hii miaka mitatu fedha ambazo zimeletwa kwenye wilaya ya Ikungi ni hela nyingi sana, kwenye sekondari ya Kuhi Mtaturu ambayo tumefika pale, lakini kuna hela nyingi zimepelekwa pale kama bilioni 1 na milioni 88 ambazo zimepelekwa pale kwa ajili ya ujenzi, ni kwenye wilaya hii ya Ikungi. Lakini kama hiyo haitoshi, tuna ujenzi wa nyumba mbili za walimu katika shule ya sekondari Makilawa, nako pale kumepelekwa hela na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania milioni 220. Hizo zote ni fedha ambazo zimepelekwa pale. Lakini wakati huo tuna ukarabati wa madarasa kwenye shule kongwe nyingi, shule ambazo ziko hapa, kuna Mizugha, Utaho, Mwisi, Mungaa, Puma, Ubia, Tuntu, Mkundi, ujenzi wa matundu ya vyoo zimepelekwa fedha nyingi karibu milioni 236. Hii yote inaonyesha namna gani ambavyo Mheshimiwa Rais kwa miaka mitatu ametenda kazi kubwa na kuleta hela nyingi mno katika wilaya yetu hii ya Ikungi. Kwa maana hiyo tumesema tuje tuwaambie watu ili waone kazi zilizofanyika. Kibaya zaidi, nimemsikiliza kaka yangu Tundu Lissu akisema uchaguzi unaokuja wa 2025 kama hakuna katiba mpya ni bure kwenda kwenye huo uchaguzi. Mimi nataka niwaambie tu, katiba haipigi kura. Kinachopiga kura ni watu. Watu hawa waliomuelewa Mama Samia kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa na miradi iliyoletwa ambayo inaonekana, watu hawa hawa ndio wanaokwenda kupiga kura kwenye uchaguzi mkuu. Kwa hiyo katiba haipigi kura, kinachopiga kura ni Watanzania. Na Watanzania kwa miaka mitatu wameona jitihada za Mheshimiwa Rais, wameona kazi ambazo Mheshimiwa Rais kazifanya na fedha nyingi ambazo zimepelekwa Moja kwa moja kwenye maeneo ya watu. Kwa hiyo watu hawaambiwi tena maneno ya uongo wakasikiliza. Ndio maana wameamua kuchagua aidha kazi na maneno, wenyewe waende sehemu gani. Wameamua kwenda kuchagua kazi na wanaamini kazi zinafanywa na Chama cha Mapinduzi kupitia serikali yake inayoongozwa na Rais wa awamu ya sita Daktari Samia Suluhu Hassan. Haya ndio tumesema tuwaite tuje tuwaambie, ili tuondoe hili giza linalozungumzwa. Imekuwaje, imekuwaje? Hivi ndio vitu vimefanyika. Na hata nyewe waandishi wa habari mkitaka kujiridhisha, nendeni katembeeni kwenye hayo maeneo, mtakwenda kujionea wenyewe kazi kubwa zilizofanyika na Mheshimiwa Rais pale pale nyumbani kwao. Na hii wananchi wa kijiji cha Mahambe anachotoka mgombea nani, makamo mwenyekiti wa Chadema, wametuonyesha hizo kwa kutudhihirishia kwenye kijiji hicho na kwenye kata hiyo hatujapoteza mtaa, hatujapoteza kijiji wala kitongoji. Wamemnyima kura kabisa. Hiyo ni kuonyesha pale nyumbani kwake alikotokea pia hakubaliki. Kwa hiyo sisi tuwashauri tu wajifunze kwa serikali ya Chama cha Mapinduzi.